Nime chizi kwako.
Advice yenye naweza pea watoto wasichana, usikubali mtu akuparalishe, mtu akutumie, hapana. Unaona, once you are exposed to family planning, usidanganywe na mtu, utaparara, utakaa kama mtu mzee, kwa sababu family planning iko na effect. Ni venye watu wengine hawawezi kuambia. Kuna zingine utaweka halafu zina interfere na mwili yako, ina interfere na hormones zako. Mtu akuparalishe ukae kare, halafu aanze kukusengenya umebeat. Especially mi kulingana na experience yenye niko nayo, unasikianga mabogi wakiongelelea wakisema umebeat. Kwanza ikifika place ati unaenda kuvaa kambra tu matiti inabidi uokote ukarushe. Hiyo hapana, hiyo ni kuparalishwa excess. Kwa sababu ukiwa kasichana tumatiti tunastahili kuwa confirm, lakini tu wengine nasikia mbogi wanawaongelelea na ni wao wameziteremsha. Hapana, msikubali kuparalishwa. Kakitu kanakaa karatasi ya nylon ikiwa imetolewa maziwa ati unakasukuma hivi juu. Hapana. Hii hata kama mnacheka na mtaki kumotivatiwa, hapana, hiyo ni serious kwa sababu mwenye ameziteremsha ndio atakusengenya bado umebeat. Sasa mtu aangalie mwili yake, usikubali mtu akuparalishe. Na mwenye anakuparalisha ajui kwenu. Hii ni ukweli, lakini najua mpendi motivational speaker. I'm not here to motivate anybody, I'm just talking the truth. Naongea ukweli. Ukiparara umeparara. Na lazima watu wataongea. Imagine ukivaa gown ati siku ya harusi na umeparalishwa. Matiti tunakaa karatasi ya nylon, hapana. Mimi nikiwa na mtoto msichana nitamwambia usikubali kuparalishwa, ukuje ukikaa karai. As in tumatiti ni kama unaokota unarusha kwa bra. Mimi sitakubali, nitaambia mtoto ukweli. Ukikuja matiti ikiwa imeteremka excess, itabidi usikae kwangu, ukae kwako. Mimi sitaki, siwezi kaa na watu wazee kwa nyumba na ni mimi mzee azi. Watoto wasichana mjiangalilie miili yenu, msiparalishwe na watu. Nawaambia ukweli, najua mtakachi, najua nitatusiwa, lakini hii ni ukweli. Utaparalishwa na mtu atakuoa, ataenda kutafuta mali safi. Usikubali kuparalishwa. Najua mtakasirika, matusi, lakini ni ukweli. Huwezi kuniambia ati hauna mtoto lakini tumatiti tumeteremka tuko katikati ya kitovu. Azi. Hiyo nayo ni wazi. Wacha niwaambie ukweli, hata mkinitusi hiyo ni bitter truth. Hata nikiwa na mtoto msichana nitamwambia ukweli. Eh? Kuna venye naona na wenyewe ndio wanaposti wakisema angalia tumatiti tunakaa duster. Hapana, na ni wao wameparalisha. Hiyo sasa ni ukweli. Mtu asikuparalishe na hata ajui kwenu. As long as life ni yako. Ukiolewa ukifika place una face infertility, ni wewe tu na life yako. Hiyo sasa ni ukweli na inauma.
Kama komando. Pretty girl, I'm addicted to you. Anything that you want is for you. Kioneni kama niko juu, kila siku kwetu raha tu.